Na waziri wa afya Aden Duale amesema mpango wa kina wa mageuzi unaendelea katika halmashauri ya usambazaji dawa na vifaa vya matibabu KEMSA ili kuhakikisha upatikanaji wa dawa katika vituo vyote vya afya vya umma humu nchini na kuimarisha utendakazi wa mfumo wa usambazaji wa bidhaa za umma. Akiongea katika jumba la afya jijini Nairobi wakati wa kituo ama wakati wa kikao na wanahabari kuhusu kuanzishwa kwa huduma ya afya Taifa Care, Duale alifichua kuwa serikali imetoa fedha kwa halmashauri ya KEMSA kuiwezesha kununua dawa muhimu katika mwaka wa fedha wa 2025 2026.
Matatizo ya kifedha katika halmashauri ya usambazaji vifaa vya afya nchini KEMSA yamesababisha changamoto nyingi, miongoni mwazo ikiwa ni kutoweza kununua vifaa na teknolojia muhimu za afya. Akizungumza katika jumba la afya katika kaunti ya Nairobi wakati wa mkutano na wanahabari kuhusu kuanzishwa kwa huduma ya Taifa Care, waziri wa afya Aden Duale alisema mipango ya marekebisho inaendelea katika halmashauri hiyo ya KEMSA ili kuhakikisha kuwa dawa zinapatikana katika vituo vyote vya afya humo nchini.
Because we want to make sure that the story of hakuna madawa kwa mahospitali hasa ya serikali will be a thing of the past. And that's why we are refilling the capacity of KEMSA from the current 47% to 99%.
Kadhalika, Duale alisema teknolojia ya ufuatiliaji itatumika kufuatilia dawa kutoka kwa mtayarishaji hadi kwa mgonjwa aliye katika kituo cha afya ili kuhakikisha dawa ghushi haziuzwi sokoni.
You will never hear of expired drugs, of buying drugs that are not needed in the market until they expire at their warehouses. KEMSA will be a different KEMSA.
Duale alisema shirika la afya la kidijitali na halmashauri ya afya ya jamii SHA yametambua na kufunga zaidi ya vituo 728 visivyokidhi viwango kote nchini.
We are digitizing all aspects of the healthcare, from the patient records to facility operations, to eliminate fraud, reduce inefficiencies, and ensure seamless service delivery.
Serikali imetenga shilingi bilioni 1.75 kulipa malimbikizi ya madeni. Pia imekariri kujitolea kutekeleza makubaliano yote ya kurejea kazini. Waziri Duale hata hivyo aliwataka viongozi wa vyama vya wafanyikazi katika sekta ya afya kutumia nia njema ya serikali na kufanya mazungumzo.
We have allocated, as I said earlier, 1.75 billion to settle the pending arrears and reaffirm our commitment to implementing the all return to work agreements. This is a government that acts and not just talks. We also urge our union leaders to match this goodwill with a constructive dialogue. Let us end disruptive strikes and instead work together towards sustainable solution. For the sake of our patients